Sisi tuliopewa dhamana ya kuwatumikia Watanzania, unapokutana na vijana, vijana wanataka mambo yao yaende kwa kasi. Kijana akija ofisini ukamwambia njoo kesho, kiongozi amesafiri. Akirudi tena ukamwambia njoo kesho, ukirudi tena ukamwambia bado subiri subiri, kijana umeshampoteza. Kijana anataka mambo yake yashughulikiwe kwa haraka na kwa kasi. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri amekuwa akizungumza kwamba wizara yake anataka viongozi tulioko wizarani mpaka wale walio chini kwenye halmashauri zetu mpaka kule kwenye kata, anasema viongozi tuwe tunafikika, tuwe tunafikika. Tusisubiri tu vijana hawa watufuate ofisini. Nimemwona Mheshimiwa Waziri akiwafuata vijana kwenye vijiwe, akiwafuata vijana kwenye masoko, akiwafuata vijana njiani. Vijana wanataka kufikika mahali walipo, kwa viongozi tufikike. Na la tatu ambalo amesisitiza Mheshimiwa mgeni rasmi, kutumia teknolojia. Maisha yao yako kwenye social media, na sisi kama viongozi tumepewa dhamana hii, ni muhimu tuwafikie kule waliko. Vijana wanakwenda kwa TikTok, vijana wanakwenda kwa WhatsApp, vijana wanakwenda kwa X, vijana wanaenda kwenye Twitter, vijana wako kwenye Facebook. Na sisi tutumie teknolojia hiyo hiyo kuwafikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo nilipotembelea pamoja na wewe, tunatembelea yale mabanda, nimejifunza mambo mengi sana. Kufuatia ziara ya Mheshimiwa Waziri hivi karibuni, alikuwa anatafuta successful stories zinazotokana na mikopo ya 10% kwenye mikoa aliyopita, alikuwa anaitafuta. Mimi nimeshangaa leo hapa Kagera, successful stories za mikopo ya 10% zimenishangaza kwamba ziko juu sana. Nimetamani na nimevutiwa kwenda kumshawishi Mheshimiwa Waziri kwamba kama anataka kuwa tutumie modo ipi kuhakikisha mikopo yetu ya 10% inapata mafanikio, basi afanye ziara kwa haraka sana mkoa wa Kagera. Kwa hiyo mkuu wa mkoa pamoja na wakurugenzi wakuu wa wilaya wote, kile nilichokiona mimi nimefurahishwa sana, kwa sababu sehemu zingine ambazo waziri amepita wanataja mabilioni ya fedha nyingi sana kwenye makaratasi, lakini tunataka tuone impact, tuone impact. Hapa leo mimi nimehemewa, impact nimeona kubwa. Ya kwanza, kila mradi ni wa kimkakati kwa sababu unatoa ajira nyingi kwa vijana wengi.